Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2020, tukiwa ni mwisho wa mwaka kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba katika UEFA leo Jumanne ni PSG BC Başakşehir ambayo game itapigwa saa 5 usiku, saa 5 kamili usiku katika uwanja wa Palace de Prince. Okay, naam, hao ni PSG leo wako uwanjani nao Başakşehir ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku. Hapa chini tunatujuza kwamba tunashusha mashine hii. Hawa ni Dar es Salaam Young African wakiweza mwamba fai kabisa wakisema tunashusha mashine hii. Huyo ni Kaze kutema sita, Harris afunguka ishu ya Makambo. Okay, huku napo Simba Sports Club Mo Dewji aja na gia mpya Simba ni ipi? Champion League leo Jumanne saa 5 kamili usiku ni RB Leipzig vs Man United. Okay, katika uwanja huo huo wa kule Budman. Okay, naam, hapa chini nasema kwamba yule mkata umeme aanza na mkwala, aacha msala wote kwa Sven. Okay, Luis na Ekumbe ndio yuko hivi na chama. Aha, habari picha hii hapo. Ukitaka habari kindani zaidi unapata taarifa ikiwemo na habari kubwa ya Mo aja na gia mpya Simba Sports Club. Okay, ukinunua gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani utapata hizo taarifa kindani zaidi. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwana Spoti upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Maltia Kanav kuikosa RB Leipzig. Okay, na ndizo tetesi za mastaa majuu wanabeba tu Scholes augawa ubingwa mapema. Okay, naam, tuachane na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, tuangalie gazeti la Mwananchi. Tuanze gazeti la Mwananchi hapa mikononi kabisa, hapa mezani, katika kurasa zake za mbele siku ya Jumanne ya leo inatujuza kwamba tukianza na upande wa habari, Majaliwa Kassim Majaliwa aagiza bei kikomo ya saruji nchini. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa pili. Kwenye habari nasema kwamba mstaafu alivyolipishwa shilingi 59 milioni kwa mkopo wa shilingi milioni 10. Okay, naam, bado tuko gazeti la Mwananchi kurasa za mbele inaendelea kutujuza kwamba Mutasa mhitimu aliyeisotea PhD kwa miaka 14 ni mmoja wanaotunukiwa leo chuo kikuu cha Dar es Salaam na umri wa miaka 82. Watu wamekuwa wakikwepa masomo ya sayansi. Sasa hiki nilichofanya ni somo tosha. Kama mzee nimeweza kusoma sayansi nikiwa na miaka 80. Wewe je, mwenye umri wa miaka 20 au 30 vipi? Okay, huyo ni Mutasa, mhitimu aliyeisotea PhD kwa miaka 41 huko chuo kikuu Dar es Salaam, na sasa ana umri wa miaka 82. Hapa nasema kwamba habari za kimataifa, Papa apanga ziara ya kihistoria Iraq. Okay, katika chini hapa nasema kwamba Chadema kupinga wabunge 19 kortini. Hiyo taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 4 katika gazeti lako hili la Mwananchi. ACT Wazalendo kuingia rasmi serikalini Zanzibar leo. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Lwanga aanza kazi Simba Sports Club, amtaja Mkude Simba. Huyo ni Joseph Mkude, Jonas Mkude ama Nungu Nungu. Kwa hiyo Lwanga aanza kazi Simba, amtaja Nungu Nungu. Huku Dar es Salaam Young African katika ligi kuu, Kaze anaisogeza Yanga kimbinu, Azam FC bado. Okay. Naam, Napendeza. Tuchane gazeti, tuangazie gazeti la Nipashe. Nipashe linatupasha vipi siku ya leo ya Jumanne? Kurasa zake za mbele natujuza kwamba mwanafunzi kidato cha pili akutwa chumbani ameuawa. Okay, taifa leo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Ukatili wa kutekerekeza familia wa Shamiri. Taifa leo pia utaipata katika ukurasa wa tatu. Okay, watu wakikimbia majukumu. Maagizo manne ya serikali bei ya saruji. PM akutana na wadau wazalishaji, viongozi wa serikali na kuelekeza. Aelekeza nini? Endelea kupata taarifa katika ukurasa wa tatu. Okay, utapata bei elekezi kuhusu saruji. Maoni mchanganyiko maalum Seif kujumlishwa serikalini. Taarifa nayo pia utapata katika ukurasa wa pili. Maoni ya mchanganyiko Maalim Seif kujumuishwa serikalini. Bunge na Chadema wakianza wabunge wa viti maalum. Ukurasa taarifa yote ipata pia katika ukurasa wa pili. Naam, tukigeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Arteta atupia zigo mastreka Arsenal. Okay, Azam nao yaiachia Simba kuipiku. Azam yaiachia Simba kuipiku. Okay, Sarpong amwamsha Kaze mambo Yanga, mabao Yanga, aeleza anavyomfukuza Boko kimya kimya, akunwa na mabadiliko ya akimtaka kutumia nini? Ukizama ndani unapata taarifa hiyo zaidi. Huyo Sarpong amwamsha Kaze mabao Dar es Salaam Young African. Okay, ni hao magwiji kabisa ukiweza kufukuzia nafasi za juu katika nafasi za mabao ya uongozaji wa mabao katika ligi kuu. Okay, katika Habari Leo, gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba serikali yazuia likizo madarasa kidato cha kwanza yakamilike. Okay, so serikali yazuia likizo madarasa kidato cha kwanza yakamilike. Taarifa hiyo nao pia utaipata katika kurasa wa pili. JPM kuongoza kumuaji Jaji Sekera. Okay, na Maalim Seif naye rasmi SMZ, Dr. Mwinyi amteua Mazrui Omari Shaaban kuwa wawakilishi, amfuta kazi bosi viwanja vya ndege. Okay, naam, hapa chini nasema kwamba Majaliwa aagiza bei kikomo ya saruji. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 4. Okay. Maeneo ya bomba la mafuta Tanzania na Uganda ni salama, ni zile maeneo ambalo bomba hilo la Tanzania kutoka Uganda, Tanzania Uganda, wadai kwamba maeneo hayo ya bomba la mafuta Tanzania to Uganda ni salama. Taarifa nayo pia utaipata pia katika kurasa wa 3. Habari Leo tugeuza nyuma upande michezo na burudani, atujuza kwamba Azam Gwambina hakuna mbabe. Okay, napendeza. Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 23. PSG ya muacha Jesse Rodriguez, katika taarifa yote utaipata pia katika ukurasa wa 22. Tibanzokiza atajwa mabao Yanga. Okay. Aha, Mrundi huyo. Mwanariadha Kenya avunja rekodi ya dunia. Okay, naam, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. 4 za CECAFA za saria ligi ya mabingwa. Okay, 4 za CECAFA za saria ligi ya mabingwa. Basi tunaenda gazeti la Rajiji kurasa zake za mbele, sauti mpya kwa Watanzania mpya. Hilo ni gazeti la Rajiji kurasa zake za mbele siku ya Jumanne linatujuza kwamba, tukianza na upande wa habari, Dr. Mwinyi awasha moto wasio lipa kodi. Okay, kwenye habari inasema kwamba napo pia mawaziri wapya wa JPM wapewa ushauri. Okay, ni upi na ni nini? Taarifa utaipata pia katika kurasa wa 4. Hapa inasema kwamba Majaliwa Kassim Kassim awapa agizo viongozi bei ya saruji, aagiza utaratibu wa bei kikomo ufanyike haraka, awaonya mawakala wanaoficha saruji, asema nini? Ukizama ndani katika kurasa wa 3 utapata hiyo taarifa kindani zaidi. Manispaa ya Iringa nao yakipanga kuwekeza jijini Dodoma. Okay, inapendeza. Tanzania yaunga mkono azimio la AU kutokomeza silaha. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 3. Maalim Seif Mazlil wa ula SUK Zanzibar. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Jiji upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Azam Football Club huyo wanachamazi wanaramba ramba yazidi kudondosha pointi VPL ikiweza kushuka kwenye hicho kiti na Simba Sports Club kuweza kukaa katika hicho kiti chao wakiongezwa na Dar es Salaam Young African. Okay, hapa sema kwamba Morrison ahidi makubwa CAF. Okay, hiyo ni Bernard Morrison ahidi makubwa kafu. Kaze naye afunguka kuifunga Ruvu. Hiyo ni Seka Kaze huyo afunguka kuifunga Ruvu Shooting. Naam. Naam, tutende gazeti tuongeze la Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba Kassim Majaliwa atoa msimamo bei ya saruji, atoa maagizo kuhakikisha inaendelea kushuka kufika bei za awali, azitaka mamlaka za serikali zinazohudumia sekta hiyo kusikiliza wadau. Okay. Naam, kinywa la Jamvi la Habari unapata yote maagizo yote yako hapa, habari picha tunaona kabisa hapa. Hapa chini nasema kwamba Dr. Mwinyi kuapisha Maalim Seif leo. Kumwapisha Maalim Seif leo, awateua Mazlil Omar Shaban wajumbe baraza la wawakilishi. Okay. Mnyonge meya mpya Kinondoni, taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 6. Mnyonge meya mpya huko katika wilaya ya Kinondoni. Naam, Jamvi la Habari upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba mashabiki Uingereza waruhusiwa kushuhudia soka. Okay, kocha Azam aichimbia mkwara Simba Sports Club. Okay, kocha Dar es Salaam Young African anasema kwamba tulistahili kushinda dhidi ya Ruvu Shooting. Okay, napendeza maskini Kagere Simba. Aha, imekuwaje? Huyo mshambuliaji wa Simba Sports Club Meddie Kagere na kocha mkuu Sven van der Broek na unaona amezidi kuchanganya kimoja, jembe hilo bado linamfanya ajenge, yani hawe hayuko sahihi zaidi, maana naona bwana anasumbuliwa sana na majeruhi. Okay, tuchane la gazeti, tuongee gazeti la Majira. Majira gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba polisi wafunguka tukio la mjamzito kujifungua kuku, waeleza kilichojiri wodi ya uzazi, kuku alizaliwa kuchunguzwa kwenye maabara ya mkemia mkuu, taharuki ya tanda Kigoma. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 4. Rais Dr. Mwinyi kumwapisha Maalim Seif Ikulu leo. Okay, naam, hiyo taarifa nayo utaipata katika kurasa wa 4. Naam, gazeti la Majira kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Kaze ashusha pressure Dar es Salaam Young African, amtaka Kaseke asahau yaliyopita gange yajayo. Okay, mambo yaendelea kuwa magumu kwa Azam Football Club, wana ramba ramba au vijana kutoka kule Chamazi. Okay, tuchane gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapa natujuza kwamba Kamanda Mtafungwa awaonya madereva kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Okay, naam. Uteuzi, Dr. Mwinyi awateua wawili ACT Wazalendo kuwa wawakilishi, yametimia. Huyu ni Maalim Seif akiweza kukabidhiwa hicho kijiti cha zamana. Janja ya waongoza yaongeza unga kwenye maziwa yabainika sasa kukiona. Janja ya wanaoongeza unga kwenye maziwa yabainika sasa kukiona. Naam. Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma pale michezo na burudani inatujuza kwamba matokeo FC Platinum ya Zimbabwe ilishinda jumla ya mabao 4-1. Morrison aanza kuchonga. Ni nini? Ukizama ndani unapata taarifa kindani zaidi. Huku napo Msuva amtaja Mgosi. Okay, amtajaje Mgosi? Ukizama ndani unapata taarifa hiyo zaidi. Hapa tuangalie gazeti la The Echo. The Echo kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba Envoy Tools for Tanzania Indonesia Economics Ties. Okay, now Dr. Mwinyi picks up first Vice President of Zanzibar. Okay, PM assure Mafia resident on MV Kilindoni operation. Okay, community mlazi.
Hapa they say that the community expresses optimism on JPM's cabinet. Okay. Naam, the Echo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Marta is not a striker. Aha, Martia, okay, is not a striker. Why? Okay, now Martia blames Min Springs Arsenal Stars. Okay, Daily News kurasa zake za mbele siku ya leo ya Jumanne inatujuza kwamba new down for Zanzibar. Okay, new down for Zanzibar, all set for crude oil pipeline constructions. All set for crude oil pipeline construction. That pipe is coming from Tanzania to Uganda. So they say that this pipe is very safe. Yeah, that's good. Okay, when we turn it back, the Daily News katika upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Azam 8-0 by 0 by Gwambina. Okay, that game was headed by 0-0. Azam vs Gwambina. Dewji see a bright future for Simba. Dewji see a bright future for Simba. Okay, Kilimanjaro asses his Ngorongoro Titans in Dar es Salaam. The Citizen, when it turned it back in the sports side, said that Rocco for region players lock horns in Golden Boots race. Okay, Tanzania appointed a head coach of Rwandan national basket team. Okay, the Tanzania appointed head coach of Rwandan, that's a now Rwandan national basketball team. Okay, that is good. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti kwa siku ya leo, siku ya Jumanne kabisa. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata hizo taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nakutakia Jumanne njema na iliyo tulivu, bila kusahau zitakuwepo mvua za hapa na pale za mfululizo ambazo zitaambatana na magonjwa. Kwa hiyo tunashauriwa hasa wale wakazi wa mabondeni kuweza kuchukua tahadhari zaidi kuhusu hizi mvua zinazokuja katika huu mwisho wa mwaka. Okay, basi nawatakieni Jumanne njema na iliyo tulivu, bila kusahau kabisa kuwatch Ngosha TV, maana kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni Jumanne njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.